Yake kesho jamani, maswali ya Samatta jamani, muulizeni mwenyewe kwanza. Mpaka sasa hivi nina bifu naye.
Ya nini sasa?
Yani ule uhusika nimeuvaa kuanzia leo, yani kwamba uwanjani, yani kuanzia mpaka uwanjani.
Sasa utakuwa unamuogopa wewe.
Simuogopi, yani tukio ni serious tu.
Yangu na hii.
Hii project ya Nifuate inaeleza vitu vingi sana. Nifuate, that means kwamba if you can follow mimi, ukinifuata, that means wewe mwenyewe umeparticipate. Samahani. Neno lisili kaniumbua hapa. Wewe mwenyewe umeshiriki katika hili. You guys pia mmeshiriki, wanahabari tayari mnafuata vile vitu kwa sababu mnajua umuhimu wa elimu, sio tu mnataka habari. Japokuwa mnataka kuwafikishia tu wanajamii wote. Na sijui unanielewa. Kwa hivyo hata kocha Julio sikulalamika, ila nilikuwa nimemchagua kwa heshima, kwa kuheshimu kazi yake nini na nini, lakini haikuwa mbaya Samatta akimchukua kwa sababu sisi wote ni wanajamii na yeye ameona mchango wangu kwamba uzuri ni kwamba Samatta aliona vision yangu mimi, umeelewa? Akaona huyu wale anamtaka na Miziro tena, kwa sababu unajua mpaka sasa hivi mimi nimemjambisha Samatta kwa kikosi changu cha mdomo mdomo tu, mpaka sasa hivi anaogopa, umeelewa? Sasa na kocha akaona bora achukue, hiyo kwangu haina shida. Mimi mpaka sasa hivi nimejaribu kumtafuta kocha Miziro, bado sijakutana naye, lakini tayari ana taarifa na tunatarajia kufanya mazoezi kwa pamoja. Tawajulisha katika mitandao ya kijamii kwa sababu ratiba imebana kidogo na uwanja ndio shida, japokuwa TFF una uwanja. Hatutaki kukutana kina Samatta kwa sababu Samatta shawahi uwanja. Kuna uwanja anautumia Samatta. Sisi kuna uwanja tunautaka, tutawajulisha katika mitandao ya kijamii. Ila kiukweli ningefurahi kama nilivyosema mwanzo kwamba kocha niliyemchagua angekuwa upande wangu, lakini sijalalamika sana mzee. Sheikh Ali, vipi bwana?